Karibu tena kwenye awamu hii ya tatu kwenye KIOO cha Hoja, na shukran kwa kuendelea kusalia nami tukiendelea kutathmini tu utupaji taka na kero ya taka iliyopo, hususan kero ya plastiki. Vile vile kuna kero ambayo sasa imekuwa ni ibuka kwenye maeneo yetu tunayoishi, ikiwemo ni kero ya nepi za daipa ambazo wazazi wengi tunazipenda. Sisi tulivaa zile nepi za kufua na kuanikwa alafu unavaa tena, lakini siku hizi tuna kizazi kipya kinavaa nepi za kutupa. Kwa hivyo nepi zenyewe zinatengenezwa na viungo ambavyo haviwezi kuoza, kwa hivyo zinasalia ndani ya miaka 500 zinachukua kuoza. Tupate tu maoni ya wakazi wa mji wa Nyeri kuhusiana na nepi hizi, iwapo tunafaa kuzitoa kwenye soko kabisa au cha kufanya ni kipi cha mno kuweza kuhakikisha basi hata kama tunazitumia hatuchafui mazingira kuweza kutupatupa ovyo.
Moja inasaidia hiyo, kwa hizo nini zinasaidia kwa sababu wakisema iondolewe mimi sioni. Juu hiyo kitu imerahisisha kazi, si kama beleni. Beleni kazi ya walikuwa wanatumia kitu inaitwa napi. Na saa hii wakirudishwa huko itakuwa kazi ngumu. Ilikuwa inarahisisha wamama kubeba watoto pia, na pia ilikuwa inaondoa aibu dogo dogo, lakini napi zinaleta aibu kubwa.
Ile kitu ilikuja kufanyika ni kuwa sasa unaona wakina mama wanatorokea zile napi zile za kitambaa, na juu ya kutorokea hizo ni kama wakati wa kufuafua, pengine inafanyisha kazi mingi ya kufuafua ndizo. Unajua hii ya kubadilisha hizi diapers ya kisasa sasa ni kubadilisha, utaweza badilisha hata kuweka mtoto pale unabadilisha, lakini bado inaleta uchafu tu, isipokuwa ni vile kunaoshwa na kuna nini kunafagiliwa, ingelikuwa bado
Ninge prefer kutumia zile napkins za kitambo, si juu hazina complications. Unajua hizi diapers ni mzuri na ni rahisi kutumia juu unafunga unatupa, but ile ya kitambo ulikuwa unafua, so kuna ile ya una care mtoto wako, unamwangalia, si unafua na kama Dettol, unajua kufua, yani ile ya kuangalia mtoto kiafya.
Mimi naona mambo ni digital. Tuwe tuna hizi za kisasa ndio poa, kwa sababu hata ukiona kwa mambo ya usafi, kama tuseme kama umeshika mtoto na pesa kitambo, si atakupaka uchafu, lakini za kisasa hata unaweza kaa na mtoto hata mchana.
Kwa ufupi, hizo diapers zinafaa ziishe kwa sababu moja ama ile ingine. Kama kwa gari, unaona mama anabadilisha mtoto anawacha kwa gari, anaangusha ndani ya gari. Kwa hivyo hata ikitupwa nje, maji kuja inawafanya block.
Na mtazamaji, ni maoni tu ya wakazi wa Nyeri kuhusiana na nepi za daipa. Naona wanaume wengi wanafurahikia nepi hizo wakisema haziwachafui. Kwa hivyo shida yao kuu sio mazingira, ni unapobeba mtoto basi akiwa amefanya haja basi huchafuki, ndio zinafaa, zinapigiwa debe kwa sana. Na kumbuka utafiti unaonyesha kwamba takriban nepi hizo za daipa milioni 800 hutumika nchini Kenya peke yake kila mwaka, na kote ulimwenguni ikiwa ni bilioni 450, na zinachukua miaka 500 kuoza. Je, unajiuliza zinakwenda wapi na tunaweza kufanya nini? Kwa sababu tunapoangalia miaka inayochukua kuoza basi bila shaka inakuwa ni kero katika mazingira. Na niruhusu nichukue tu simu ya mmoja ya watazamaji wangu ambao wanapiga kutoka Trans Nzoia, Evans Waibuka, yupo kwenye simu. Tupate tu maoni yake, iwapo ana swali vile vile pia kwa wageni tupate kufahamu ni yapi ambayo anayo kutoka Trans Nzoia. Waibuka, karibu kwenye KTN News.
Na jambo KTN News na salimia wageni. Mimi naitwa Evans Waibuka kutoka Trans Nzoia Kiminini na Biswa. Ya kuna mwenzangu ameongea kwamba kila kaunti, lakini hapa Trans Nzoia tuko na sub county. Maoni yangu ni ya kwamba kila sub county iwe na nafasi mahali pa kutupa takataka. Haya, kuna takataka zenye ziko manufaa na kuna zingine zinaenda uchafuzi mpaka kwa mito. Hapa Kiminini kuna Kiminini River, ukienda pale takataka zote zinaingia huko. Alafu kaunti pia iko na kasoro mahali, inaweza wacha mahali penye hiyo chombo ya kusanya takataka imwagike chini. Ukienda sokoni ni uvundo kabisa. Sasa wataalamu wanatakiwa watusaidie. Alafu vikundi vya vijana, kaunti iwapatie kukusanya hii uchafu.
Vikundi CBOs pia zipatiwe hiyo contract.
Naam. Asante Evans, nafikiri tutakuwa tumeyasikia maoni yake. Anasema vikundi vya kukusanya viwe vimeandikishwa. Nafikiri ndio kitu ambacho tulikuwa tunakizungumzia vile vile. Nipate maoni ya mmoja wa watazamaji pia, Julius Wanderi ambaye yuko Kikuyu. Julius, kama unanipata vizuri, maoni yako ni yapi ama iwapo una swali kuhusiana na mjadala huu? Julius, unanipata vizuri? Upo kwenye KTN News kwenye KIOO cha Hoja. Unaweza kuelekeza maswali au maoni yako.
Yeah. Ninakusikia vizuri.
Naam.
Ya, nilikuwa nasema
Mhm.
hizi diapers za watoto hizi
Mhm.
ni kero kubwa kwa watu, kwa sababu watu hukusanya madiapers mingi mingi zinatupwa kwa kando kando ya barabara.
Mhm. Mhm.
Mi naonelea kwamba wale watengenezaji wa hizi diapers wanatakikana waelezee wenye kutumia jinsi ya kutupa hizi vitu.
Mhm.
Yeah.
Naam, asante Julius. Nafikiri tumepata maoni ya Julius kutoka Kikuyu. Anasema wanaotengeneza nepi za daipa wao watakuweza kuwaeleza watumiaji jinsi ya kuzitupa, japo tumeona zinafurahiwa sana. Nafikiri ndio kitu ambacho wengi hatujakifahamu. Hatukuwa tumejitayarisha kuwepo kwa hizi nepi, sijui kwa sababu moja kwa moja zimekuja kuwa maarufu, zinatumika sana, lakini mipango na mikakati ya kuzitupa ndio ambayo haipo. Maoni yako ni yapi kuhusiana na nepi hizi? Kwa sababu wanaokusanya taka wanasema zina kera kwa sababu zinapotupwa kwenye eneo la kutupa taka zinakusanya maji kunaponyesha na haziozi, zinachukua muda mrefu, kwa hivyo zinakuwa na mirundo tu mingi kwenye maeneo yale ya kutupa taka na hakuna kitu ambacho wanaweza kukifanya. Tungeweza kufanya nini tuzitupe inavyostahili?
Tunaweza fanya utafiti. Utafiti ndio unahitajika kwanza ili tuweze kujua vile inaweza kukua recycled. Lakini mwezi uliopita kuna mwekezaji alikuwa ametoka India akakuja, tukakutana na yeye akasema vile tunaweza badilisha hizo diaper ili ziweze kutengeneza lami tar. So hilo ni jambo ambalo bado liko kwa jiko linaendelea kupikwa.
Kupikwa.
So iwapo nitapata tena wakati wa kushirikiana na yeye ama kukutana na yeye, kwa sababu alikuwa ameletwa na Pakja. So kama tutaweza kupatana na yeye ama anaweza kuruhusiwa kukuja hapa. Unajua shida ingine ambayo iko ni kwamba mtu anaweza kuwa ako na suluhu mzuri, lakini unapata kuna vikwazo. Aswa wale wenye ambao wanatengeneza hizo diaper wanaweza kuwa na vikwazo za hapa na pale, kwa sababu saa zingine watu wakiwa kwa biashara na wanatengeneza pesa na ambayo ni pesa ya haraka, ukiangalia kabisa wanaume wengine wamesema diaper ni nzuri kwa sababu haiwachafui.
Naam.
Mimi kama mama ndio sitaki kushika ile uchafu ya mtoto. So kuna ni kuketi pamoja ili kuweza kusikilizana, lakini ninajua hata ile zile materials zimetumika kutengeneza hiyo diaper, kuna vile zinaweza kukua recycled na kuboreshwa na tuzikuwe na hiyo tena.
Tafuta suluhu mwafaka. Kuboreshwa. Naam. Naomba nichukue simu ya mtazamaji wangu mwingine kutoka Kericho, Collins Kipkemoi. Kama unanipata, maoni yako ni yapi? Elekeza hisia zako na hata kama ni maswali kwa wageni kwenye KIOO cha Hoja.
Asante sana. Kulingana na maoni yangu, nimeona ni nzuri kila kaunti atenge mahali pa kuweka hizo takataka.
Naam, asante. Huyo ni Collins Kipkemoi kutoka Kericho, anasema anaona ni kila kaunti iwe na jukumu la kutenga sehemu kama ulivyotaja daktari, la kuweza kukusanya takataka. Asante. Na, tukiangalia swala la hizi nepi za diaper, kuna baadhi ya nchi ambazo wanazichoma. Kwa hivyo wana mfumo mwafaka wa kuwa karatasi zile za kukusanya taka mara nyingi kwetu ni zinakuwa za rangi nyeusi. Kuna rangi tofauti za kukusanya taka aina tofauti, iwapo ni zile ambazo haziozi kama sodo na zile nepi za diaper na zile taka nyingine za kawaida, na katika kukusanya pia kunakuwa na mpangilio huo huo. Hapa nchini tunaweza kuwa na mikakati kama hii, kwa sababu wengi wanasema hata kwa ile mitaa ambayo wanakuwa na mpangilio wa kuzitoa na kuzitenganisha taka, Yale malori yanapokuja kukusanya zile taka yanachanganya kila kitu. Kwa hivyo unapofika kwenye maeneo ya kutupa taka hali inakuwa ni ile ile tu bado. Mikakati inayoweza kuwekwa na serikali ni ipi kuhakikisha kwamba hizi nepi za diaper ambazo zimekuwa kwenye kaunti ya Nairobi sasa ni kero mno, hata kwenye kando kando mwa mito na maeneo kama haya, ikiwemo vile vile sodo ziko kwenye jamii moja.
Kweli hii taka ya diapers ni kero. Mara nyingi kitambo mtoto akuwe
Mchanga.
mchanga mpaka akuwe wakati anaenda shule ama anaachana na napi, ametumia diapers mingi. Na vile tu mtazamaji amesema, haziozi hivyo haraka. Wakazi wameweza kulalamika ya kwamba wakiweka kwa ile pit latrine, ile choo ya shimo zinajaa na inaleta shida sana.
Inaja.
Siwezi sema ya kwamba kwa saa hii tuko na suluhu kamili ya kuweza kudeal na huu uchafu, lakini kuna utafiti ambao unaendelea. Watu wengi wameweza kuja na proposals ya kusema tunaweza fanya hii, tunaweza incinerate. Wengine wanasema tunaweza tengeneza bidhaa ingine, kama vile madamu amesema inaweza kutengenezwa tar ikuwe lami. Na sisi kwa saa hii tuko wazi kupokea ile utafiti imefanywa na ikaweza kuleta suluhisho. Sidhani tuko nayo kwa saa hii, lakini niliweza kusema ya kwamba kuna hii act, the National Sustainable Management Act ambayo imekuja na imeweza, vile nisema, imeweza kuweka jukumu kwa wale wazalishaji.
Kwa sasa. Sheria mpya.
Ikiwa wewe ni mzalishaji unatengeneza diapers, tutakuuliza uweze kutuambia hii diaper mtoto akimaliza tutaifanya aje? Tutai incinerate ama wewe unataka tufanye aje?
Na katika hilo daktari, kwa zile kampuni zinazotengeneza bidhaa kama hizo ambazo sio za Kikenya, ni kampuni za kimataifa, sheria kama hii itakuwa inaweza kufanya kazi vipi? Mtakuwa mnawaamrisha, na iwapo hawatakuwa wanaingiliana na yale maamrisho, basi mnapiga marufuku kuingia Kenya, kwa sababu kuna bidhaa nyingi hususan za hizo nepi za diaper ambazo hazitengenezewi humu nchini.
Sasa ikifika hapo, hiyo sheria kutakuwa na kusajiliwa. Kuna watakuwa wanaweza, tunaita ile extended producer responsibility schemes. Kutakuwa na mifumo mbalimbali ambazo tutasajili. Na hata katika hiyo taka tunazo tunaita waste streams. Kunayo kama hiyo ya plastiki, hiyo ni waste stream moja.
Kundi moja.
Kunayo kama hiyo ya e-waste, kunayo kama hiyo ya organic ambayo tunaweza kutengeneza mbolea. Kwa hivyo tuko na waste streams ambazo ni kama tatu tutazisajili. Alafu kutakuwa na ile mashirika ambazo hawa watu wote watajisajili nayo, alafu tutawasajilisha, ile tunaita producer responsibility organizations ambazo zitaweza kudhibiti hawa wengine. Ikiwa wewe unaweza unazalisha, utuambie ukizalisha, ukimaliza umejisajili na nani ambaye ataweza
Zifanywe nini? Kwa hivyo zitakwenda wapi? Kuzipokea na kuzishughulikia.
ni bado tunaendelea, ni sheria ambayo ni mpya, na sasa tunaweka mikakati ya kuweza kuimplement. Kutaweza kuwa na challenges, lakini nafikiri serikali iko, it is determined ya kuweza kudhibiti hii uchafu ili tukuwe na mpangilio.
Imara.
Wakati iko gumu kidogo, si tuko tu hapa, tunaweza kuelewa, lakini sheria iko ambayo imetengenezwa na tunaomba tu kila mtu aweze
Kuikumbatia.
kuikumbatia kwa sababu ni yetu Na imekuja kutusaidia sisi.
Naam, asante daktari. Neloba, kama kijana, kuna mtazamaji mmoja ameuliza ama ameona onyesha kukerwa na kutupwa kwa takataka kando kando mwa mto, na nafikiri pia ndio swala ambalo limeibuka sana tunapofanya kampeni ya kupanda miti na kuweza kusafisha mazingira. Vijana wanaichukuliaje swala la kuwepo kwa takataka kando kando mwa miti, kwa sababu vijana pia wengi ndio wanaochukua muda wao mwingi kwenda kuogelea na kujivinjari katika maeneo haya?
Vijana haswa, vijana wa chuo kikuu unaona wanafanya wana organize cleanups, wana maybe wako na clubs ama environmental club wanafanya wana organize cleanups. Lakini bado unajua hata tukifanya clean up bado inaongezeka, bado inaongezeka. Sasa tunafaa kuanza turudi nyuma kidogo, tuanzie na wale ni nani analeta huu uchafu, kama ni kijana ama ni nani analeta, ndio tuanze, kwa sababu hata tukifanya cleanups vijana ni wengi sana wamejitolea kwa cleanups, lakini bado tunatupa taka venye tunataka. Sasa ni vijana wanajitokeza, wanajaribu, lakini pia kuna vijana hata pia kuna vijana wa mtaa, street kids wanafanya kwa sababu tumeweka value kwa plastic ama kwa waste, wanaenda kucollect waste. Utakuta street children wana collect waste products kwa sababu kuna hizo waste pia zinakuwa crushed, zinakuwa kama zinachakatwa, zinakuwa kama flakes, ndio zinaunda vitu kama matofali.
Inachakatwa huko.
Sasa vijana wa streets pia wanajitolea, wanakusanya hizi takataka, wanazipeleka kwa recycling center huko. Sasa vijana pia wanajaribu sana, lakini bado wanarejeshwa nyuma sana na wale wanatumia, consumers wale wanatumia.
Na ni yapi ambayo yafanywe kumhusisha zaidi kijana ambao ndio wengi katika jamii na bado tuna nguvu mpya ya kuweza kuhakikisha masuala ambayo yanaweza kuhusiana na jamii yanakuwa yanatiliwa mkazo zaidi, kwa sababu jamii hiyo itakuwa inanufaika kwa jumla. Vijana wahusishwe vipi zaidi kwa kuhusisha masuala ya mazingira?
Vile mtazamaji mmoja amesema vijana wapewe contracts ama wakuje na makundi kama CBOs na wapewe contracts za kufanya hizi ya ku collect uchafu, kukusanya uchafu.
Kukusanya.
Wengine hata wapewe wale wapewe ya kusegregate,
Na kutenganisha.
ya kutenganisha, samahani sana, ya kutenganisha uchafu. Wengine wapewe ya kukusanya, ya kutupa. Mi naonelea hivyo.
Naam, asante. Tuko tayari kuweza kukabiliana na changamoto ambazo ni ibuka kama swala la nepi, nafikiri ni changamoto ibuka katika mazingira. Tumezoea masuala ya plastiki na mifuko ya kawaida na kupigana na uchafuzi wa mazingira mwingine, mambo ni mengi. Sisi kama taifa la Kenya tukijiangalia katika upeo wa kimataifa, tupo tayari katika kupambana na hali kama hii katika masuala ya pia vile vile asasi na maafisa wa kutosha.
Ndio, tuko na mikakati lakini itatugharimu, itatuchukua muda. Sio kesho, hatutamaliza swala la uchafu kesho, kwa sababu ukiangalia takataka vile tunavyo kizazi kinavyoongezeka ndivyo pia uchafu takataka inaendelea ikiongezeka.
Takataka inavyoongezeka.
So ni kushikana pamoja mashirika tofauti, serikali. So hakuna kusema kwamba sisi ndio tunafanya, sisi ndio tunajua. Hapana, hakuna vile tutaweza kukosa kufanya kazi na NEMA, hakuna vile tutaweza tusifanye kazi na county, hakuna vile tutakosa kufanya kazi na mashirika tofauti kama kanisa na mashirika mbalimbali ili tuweze kudhibiti hilo janga ambalo ni ngumu.
Naam, asante. Daktari, pengo ni lipi katika hususan na tukiangalia mamlaka ya NEMA imewezeshwa vya kutosha kuweza kukabiliana na changamoto nyingi tu ambazo zipo za uchafuzi wa mazingira, na iwapo bado, basi ni lipi ambalo lifanywe kwa kumalizia?
Okay. Asante. Kwanza ningependa kusema kidogo kwa hiyo hali ya vijana na wakati ambapo wanafanya clean up, na ningependa tu kusema ya kwamba hawa vijana kama saa hii tumeona kweli wanajitolea na lazima tuweze kuwafunza kidogo.
Unga mkono.
Na kuna haya mashirika kidogo wanafundisha hawa vijana wa chini kuweza Kutenganisha hiyo takataka, kuweza kuokota maneno ya safety and health, ili na kuweza kuwasaidia hata kujua kutumia hali ya protective. So there is that training for the how vijana ambao wanafanya kazi nzuri.
Vijana wanakusanya taka.
Na hatutasema tutaweza kusafisha kama hawa vijana hawataweza kufanya hiyo kazi.
Na kuwezeshwa.
Kwa hivyo wanataka kuwezeshwa. Haya, asante kwa swali lako ambapo umesema kuna
Mmewezeshwa vya kutosha kama mamlaka ya NEMA kuweza kukabiliana na changamoto?
ya ndio tumewezeshwa, tuko na mamlaka, tuko na hiyo EMCA, tuko na regulations 2006 Waste Management Regulations ambazo tumeweza kuzitumia mpaka wakati huu, na tumeweza kupiga hatua. Hatuko wakati tulikuwa, sasa tumekuwa na uwezo, tumepiga hatua, na mpaka wakati huu ambapo ninazungumzia kulingana na ile Sustainable Waste Management Act, na tuko na sheria, lakini tunataka watu waweze kukubaliana na hii sheria, wabadilishe hali, waweze kukumbatiana, yeah, na waweze
Mmepiga hatua. Naam, asante. Nafikiri itakuwa tuna weze kuwajibika.
kuwajibika. Ningeomba tu Wakenya waweze kuwajibika katika hali ya kudhibiti taka.
Kuwajibika. Asante. Mtazamaji alikuwa ni Daktari Catherine Baisi ambaye ni naibu mkurugenzi katika mamlaka ya NEMA akishikilia masuala ya elimu ya mazingira na taarifa na vile vile kuhusisha jamii. Asante sana kwa kuja. Vile vile nilikuwa nimejiunga na Rose Kerubo Omariba ambaye ni mwanzilishi wa shirika la Ecotaka Solutions Africa ambaye anahusisha vijana katika kukusanya taka na kuzichakata na vile vile pia kupata tu ajira katika sekta hiyo. Asante sana kwa kuja. Na nilikuwa pia nimejiunga na Neloba Ngozire ambaye ni mwanamazingira, ni kijana, ni mwanafunzi wa mazingira kwenye shirika la Eden Environmental Organization, wakiwa wanafundisha watoto na vijana kutoka umri wa miaka 10 hadi 17 katika kuyatunza na kuyapenda mazingira. Nami nimekuwa kwa hadi ya Mwasiwa, muda wangu umeyoyoma. Asante sana kwa muda wako, jicho lako na sikio lako. Akiridhia Maulana, kesho pia ni siku.